Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwanamke kuingia peponi akifanya mambo haya manne ataambiwa chagua milango minane ya pepo, mlango wote ingia. Akiswali swala zake tano, akifunga mwezi wake wa Ramadhani, akimtii mume wake, akihifadhi tupu yake asifanye zinaa na machafu, akiitumia kwa njia ya halali, ataambiwa chagua mlango wowote wa pepo uingie. Moja la muhimu la kuzingatia ni taa. Mwanamke lazima amtii mume wake. Kuna kisa muhimu insha Allah taala cha mazingatio. Ni mwanamke alikwenda kwa mganga akamwambia kwamba mimi nataka mume wangu awe chini yangu, anitii, chochote nitakachomwambia awe atasikia, atanisikiza. Sasa akamwambia na masharti, lazima uende utafute nyele 10 za simba uzilete, na lazima uzitoe kwa mkono wako. Huwezi tu kwamba umezipata kwa mtu ama simba, ama ni simba awe hai, uzitoe kwa mkono wako uzilete hapa mwenyewe. Hapo ndizo tutazifanyia dawa huyo mume wako awe atakuwa chini yako. Sasa akaenda akafikiria, hapa mimi namtaka maana mume na hapa kuna simba, simba aweza nimaliza mimi nikafa. Sasa lakini na mimi ni mwanamke, hakujidharau. Sasa akasema wacha nipange. Akaenda huko msituni akatafuta wale ambao huwa wako hapo wanaangalia masimba, akamwambia mimi na kibarua kikali sana, nataka nyele 10 za simba, niambie bei gani nikupe pesa nikuchukulie. Lakini nataka nizichukue mwenyewe, sharti ni mpaka nizichukue kwa mkono wangu, nifanyie mpango. Akaambia sahali tu, wewe nenda kachukue nyama ya kutosha, lete tumpate huyu simba moja huwa yuaja hapa, tutamlisha vizuri, tumshibishe. Akishashiba nitakwambia ya kufanya. Akaenda mwanamke akachukua nyama nyingi, yule jamaa akaleta akampa yule simba, akashiba shiba simba mpaka akalala. Sasa huyu mwanamke, huyu jamaa akamwambia, wewe mpapase polepole, ameshiba sasa amki, mpapase papase polepole asikie raha hivi. Sasa polepole wewe mtoe moja moja mpaka ufikishe hizo 10. Akamtoa moja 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 moja, huku yampapasa simba ameshiba, akamtoa mpaka 10. Akaenda nazo mpaka kwa yule mganga. Akienda kwake akamwambia, umezileta eh, ni za simba, si za mbuzi ama nini, za simba eh. Umezitoa kwa mkono wako? Nimezitoa kwa mkono wangu. Akamwambia, ehe, niambie umefanya nini kwenye ile process ya kuzipata. Sema nimekwenda nikatafuta mtu akanipa maarifa, nikatafuta nyama, nikamshibisha vizuri, nikampapasa vizuri, nikatoa moja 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 mpaka nikazipata. Akamwambia, basi dawa kubwa ya mume wako kuwa chini yako, kukusikiza, kukupenda, chochote utakacho kukipata, na yeye fanya hivyo hivyo, fanya umshibishe, umpapase, umfurahishe polepole, utakacho utakitoa kimoja kimoja bila shida. Dawa unayo wewe ni kutaka kuitumia na kutotaka. Sasa muhimu ndugu zanguni ni kwamba taa ni lazima. Tukitaka kwenda peponi, Mtume wa sallam wanawake anasema ipatikane taa ya ume wao, waume zao. Sasa ni muhimu na wewe tumia hizi mbinu na maarifa, mpapase, mfurahishe, mlishe, mshibishe, alafu yote mengine utaweza kuyafanya insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.